This is BMTV online channel.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, tuko uwanja wa Taifa na mbele yako niko na mwalimu wa Vital'O kutoka nchini Burundi ambayo siku ya kesho ndio wanakwenda kukiwasha hapa uwanja wa Taifa na Simba Sports Club kwenye tamasha la Simba Day. Coach, how are you?
I'm good. I'm okay.
You're welcome in Tanzania.
Yes.
Coach, you are going to face Simba in Simba Day, and this is one of the biggest day for Simba fans. Perhaps what is your preparation towards the game?
Okay. Just I started to explain that I'm so sorry. I'm not really in English, but I will try to mix English and Swahili.
It's okay.
But I'm a Frenchman, but no problem. So tunashukuru d'abord kufika hapa Tanzania kuparticipate kwenye Simba Day. Ni kitu kinaonyesha kama ni kitu cha muhimu sana hapa kwetu. Na kufika kwetu tunakuja kucheza mechi na kuonesha yenye tuko capable able to ya kufanya na sisi ndio.
Pengine umewasoma, umewastudy Simba vizuri kwa sababu timu ambayo unakuja nayo bila shaka wewe kama mwalimu utakuwa umewaona na kuwafahamu. Umeona pengine ubora wa Simba hasa uko kwenye eneo gani?
Bon, ndio nataka kukumbusha kitu kimoja. Tumepata invitation ilikuwa ni mwanzo ya hii wiki. Lakini wakati tumepata invitation tumetafuta kutizama video moja mbili ya mechi yabo koja tukupata muda kabisa, lakini nimeona kama ni kawaida, lakini timu nzuri inacheza mpira mzuri, mais naona kama technique yabo ni tofauti sana na ya kwetu. Naona kama hakuwezi kuwa shida kidogo.
Kwa mfano wewe ungepewa kupewa nafasi klabu ya Simba ije kwenye ligi ya Burundi, unadhani pengine kwa uwezo wa klabu ya Simba ungeweza kuchukua ligi kuu ya Burundi?
Kila kitu kinawezekana na vinaweza kufika, wanashangaa wanakuwa watatu wane. Najua kama Simba ni timu kubwa, ni timu ina uwezo na en tout cas na comment on dit, I think that I know that Tanzania puts much money to develop football here. It's a good thing. But say that if Simba came to play in Burundi League, so I think maybe it can be the first or why not a three or four, because we have good team in Burundi.
In Burundi Okay.
Yeah.
One of the things that happening or take place in Burundi is the making the base of the coaching from the scratch and also players differently from other areas. Do you think perhaps Burundi as a nation, as a Premier League, does it have any? Does it have any impact to the development of the football in Burundi?
Yes. I think that the example that when you see here, I think that here in Tanzania, we have around five or six trainers, coaches from Burundi, so that we have a base, a good base in Burundi. So we have good trainers, and we have a good young players. So our problem is perhaps I can be because of the problem we had, because of some trouble sometimes, but we have a good base. So wakocha tunao wengi tena wazuri na wachezaji wangali vijana. Na unajua kama wachezaji wakisogea mbele kidogo wanaamua kwenda nje. Ndio problème tumepata tu sisi. Wale wachezaji wazuri wakisha jua wanatamani kwenda nje kwenye kuko perhaps much money. Na kwetu tunabaki tu tuna train wa vijana, lakini base ya football tunayo kabisa.
Ungetamani siku moja pengine uje kufundisha soka ndani ya klabu ya soka ya Simba?
Bon, haijakuwa kwenye planning yangu, sijui binaweza fika, mais hivi sikuja kwa na hiyo lengo. I see first d'abord the match for today, for tomorrow. The next I will see.
Ukiambiwa kwenye club, kwenye kikosi cha Simba, umeona kabisa kwa kupitia video na umewastudy kwa sababu unakwenda kucheza nao. Ukiambiwa uchomoe wachezaji pale angalau wawili waingize kwenye kikosi chako, unaweza kukumbuka nani na nani ambao unaweza kumchukua?
Yani upande wa katikati mid, kuna mchezaji mmoja wawili wana tekniki nzuri.
Chama.
Aha, voilà, Chama, sijui majina nani Chama, wana tekniki nzuri na wanacheza vizuri. Na kwenye
Striking force?
Striking force, aha, wanatumia nguvu.
Yeah.
Yani ni sisi kutumia ujanja sasa.
We have Meddie Kagere, there is John Bocco.
Yes, I don't know their names, but I think that yeah.
Right now there is Chris Mugalu.
They are good players. They are good players, yeah.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, tumekuwa hapa na coach wa Vital'O ya Burundi ambao tayari yuko nchini kwa ajili ya tamasha la Simba Day siku ya kesho. Na can you remind us your name?
My name is Emando Mputela.
Emando Mputela, head coach wa Vital'O kutoka nchini Burundi, na wamekuja kwa ajili ya tamasha hili maalum kabisa la Simba Day kwa siku ya kesho. I should thank you. Thank you so much for this opportunity.
Thank you, thank you too.
And you're welcome in Tanzania.
Thank you, thank you very much.
All right. Mpaka wakati mwingine, nakukumbusha usisahau kusubscribe, kucomment na kulike channel yetu. Mimi ni Brother Geoffrey Fabian Mwamnyaji.
This is BMTV online channel.